Kwa mujibu wa hali ya kisiasa kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itakuwa sahihi mtazamaji nikisema nina shaka kama uchaguzi utaweza kufanyika mwezi ujao au la. Wananchi watukufu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wadadisi wa masuala ya kisiasa na wanaofuatilia kwa ukaribu jinsi siasa zinavyochezwa Tanzania, basi tayari wameshajua matokeo yake, na ni kuwa Rais Samia Suluhu atasalia kuwa rais wa Tanzania na kushikilia rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza nchi kwenye kada hii ya Afrika Mashariki, whether uchaguzi utafanyika au la. Ni kwa nini nikueleze hivi? Mwanzo, hujambo na ukaribisha mtazamaji kwenye kituo hiki nambari 2 nyuma ya kuna, kwa kukutaarifu ripoti zinazojiri humu uwanjani mwa siasa, michezoni na yanayochipuka. Kisha unikubalisha ni kuombe uweze kubonyeza subscribe button, alama ya like na kisha alama ya share, na diposa taarifa za aina hii ziweze kufukia ukiwa kwanza na kwa ufanisi zaidi hapa NEMU Media. Ishara wazi kuwa wizi wa kura utaweza kutekelezwa ama kufanyika kwenye uchaguzi ujao Tanzania na ufanyike kwa njia iliyomakinika zaidi ni kutokana na ukweli ya kwamba hata kabla uchaguzi haujaanza ama kufanyika, Rais Samia Suluhu, rais wa Tanzania, na nguvu zake tatu za serikali, ukipenda arms of government, tayari ameshatia dosari kwenye awamu za mwanzo za mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa mujibu wa taarifa kwa umma ambayo iliweza kusambazwa mitandaoni ya kijamii kupitia katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu, kwa muhtasari imesema chama cha ACT Wazalendo akikubaliani na uamuzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC wa kumwondoa mgombea urais wa Tanzania kupitia chama hiki Luhaga Mpina, kwa kuwa uamuzi huo haukuzingatia misingi ya sheria. ACT Wazalendo imesisitiza kuwa INEC ilifanya maamuzi kwa kutumia uamuzi wa msajili wa vyama vya siasa ambao chama hiki tayari kimeukatia rufaa mahakamani kuu, hivyo haipaswi kutoa uamuzi ikiwa jambo hilo bado lipo mahakamani. Wamesisitiza pia kuwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake Rais Samia Suluhu imedhamiria kukandamiza na kuua mfumo wa demokrasia ya siasa za vyama vingi katika nchi ya Tanzania. Ningetaka mtazamaji uelewe kuwa Luhaga Mpina na aliyekisiwa angeweza kumpa upinzani mkubwa Rais Samia Suluhu kwenye uchaguzi wa mwezi ujao. Aliweza kuwasilisha kesi mahakamani akipinga maamuzi ambayo nimeweza kukuelezea hapo awali. Vilevile Rais Samia Suluhu kwa kutumia nguvu zake tatu za serikali inaaminika kuwafungulia makesi wapinzani wake wa kisiasa wenye nguvu ili kuwazuilia kuwania urais wa Tanzania. Tundu Lissu wa chama cha Chadema akiwa mwathiriwa, huku wafuasi wa wapinzani wake Rais Samia Suluhu hasa Tundu Lissu wakipokea vipigo vikali kutoka kwa jeshi la polisi la Dar es Salaam pindi tu wanapojitokeza kwa ajili ya usikilizaji wa kesi zinazomkabili Tundu Lissu. Ni kwa ajili ya haya yote imewekwa kipimo hali ya kidemokrasia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuleta taharuki ya ni kipi kitajiri kwenye uchaguzi ujao endapo haya yote yanafanyika machoni mwake Rais Samia Suluhu. Ni kumaanisha yuko tayari kufanya jambo lolote ikiwemo wizi wa kura kutochukuliwa kirahisi ili mradi abakie mamlakani kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.